Meeshan waa shaqo. Ninkii dhaho Yusuf Bilan bedeli, waqti badan buu qaadan, waqti badan si hapa si yani atachukua muda mwingi sana. Waxaa idin dhahay Jardende waa loo soo guuri doonaa, Chewelena waa loo soo guuri doonaa, sawa sawa, wahe waa loo soo guuri doonaa. Marka niwaambie wa PS wetu, nyinyi ni vijana wetu, na tunataka kushukuru William Samoei Ruto, president wetu, kwa kutukumbuka na kutupatia nafasi nyadhifa hizi ili kuja kutumikia watu wetu. Ile kitu mimi naomba ni kwamba hii mji kukinyesha inakuwa ni bwawa. Unaona hiyo kijiji, I wish mungekuwa pale kwa hiyo town, wakati kutanyesha kufikia kutoka kwa lami mpaka kwa maduka zinafurika mbaya. So tunaomba serikali yetu mtusaidie ya kwamba tupate at least drainage, hiyo maji ikikuja ikuwe inapita na isiingie kwa maduka. Ingine ya pili, hapa tuko na laga kubwa sana. Hizi laga maji yake ni mingi mpaka zinavunja bridge hapa Tukanutu, mpaka zinavunja barabara hapa, na hii relief inatusaidia kwa muda tu, leo, kesho na kesho kutwa. Lakini sasa tunataka tutoke kwa hii njaa. Tutatoka namna gani? Tutatoka namna hii. Hii laga ni kubwa sana. Mimi nimeomba wakati PS Asal alikuja Tukanutu tukiwa na Mheshimiwa Yakub hapa, ya kwamba watusaidie na mega dam ambaye tu harvest hii maji. Hii maji ikipita hapa inafurika, hii mali yote inafurika, lakini baada ya mwezi moja kila mahali imekauka na hakuna maji tena. So ombi langu kama area MCA ni kwamba mtusaidie tupate mega dam ambaye itakuwa inasaidia ku harvest maji, ikisaidia kwamba tu generate electricity na hata mpaka itusaidie mpaka tufanye ukulima ndo tusikuwe na njaa. Hiyo mimi ombi yangu ni hiyo. And mwisho kabisa, shule hapa Chardende ni Wekoye Primary School na hii secondary ya Chardende. Hii shule Mheshimiwa Yakub pia nilikwambia iko na changamoto mingi sana, na leo mimi nimekuja naambiwa ya kwamba shule hii yote kubwa hata vyoo haina, hata vyoo itakuwa ni aibu hata kwetu. Hakuna jiko, watoto wanapikiwa nje. So bal wixii haray yaraan oo ku hara gugubkii ku hara meesha maarta waxaa ku samayso watu wapate jiko na wapate vyoo, ama namna gani? Mimi ombi langu ni hiyo, watu wangu wa Chardende na watu wa Chewele, mimi nimewaombea nyinyi. Waxaa idin dhahay Jardende waa loo soo guuri doonaa, Chewelena waa loo soo guuri doonaa, sawa sawa, wahe waa loo soo guuri doonaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ku faraxsannahay. Mimi yangu ni hayo, asanteni sana na Mungu awabariki. Hii mambo ingine ya siasa siasa ya hapa tutaguza wakati ya haya.
Barka isbitaalka shee dhan qabnaa barka isbitaalka.
Sawa sawa baba, sawa sawa. Mambo ya maji, nadhani wakati tulikuwa hapa wakati ya Idi tulisema ya kwamba watu wa Water Trust Fund walikuja wakasign agreement na county government wakikuja kubadilisha the whole system. Mimi nilisema hivyo. Chief, uko hapo? Watu wa Red Cross wamekuja ama hawajakuja? Wameenda site ama hawajaenda? Bas hiyo maji ina gharimu 56 million, na mimi nikapigiwa na county government department ya water wapate 5% ya management ambaye itakuwa ni 2.2 million, na katika bajeti hii tunatengeneza, mimi nitahakikisha hiyo 2.2 million imepatikana na watu wetu wa Chardende wapate maji mpaka huko Tukanutu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hapa ni kazi. Meesha maxaan idhaha? Meeshan waa shaqo. Ninkii dhaho Yusuf Bilan bedeli, waqti badan buu qaadan, waqti badan si hapa si yani atachukua muda mwingi sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.